Tumwimbie Bwana. Basi mimi ni mwanakwaya kutoka kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia Familia Takatifu Hai mjini, Jimbo Katoliki Moshi. Nimeokota herufi A.
Namba 1 ni Cecilia kutoka Hai. Amina.
Ni katibu wa kwaya Mtakatifu Cecilia Mererani.
Sawa.
Nimeokota karatasi yenye herufi C.
Namba 3 hiyo.
Kristo. Tito Robert, mwenyekiti Don Bosco Mererani Kwaya, nimeokota herufi E ambayo ni A.
Namba
4.
Alois Gonzaga kutoka Tanga barabara 20, nimeokota D. Dada.
Namba watakuwa wa mwisho kuingia stejini. Hawa wanatupa burudani, watateremka kwa ajili ya maandalizi. Zoezi la tuzo linaendelea. Likisha zoezi la tuzo, nafikiri kila mmoja atakuwa ameshajiandaa kwa kupanda stejini. Karibu Don Bosco kwa burudani fupi.
Imbeni, msifuni siku zote, tukuzeni sifa zake, msifuni milele. Msifuni Bwana milele.
Imbeni sifa za Mungu wetu, msifuni Bwana milele yote. Msifuni Bwana mwenye enzi, msifuni Bwana milele, msifuni Bwana, yeye ni Bwana Muumba wetu, atawala vyote, ni Mungu mwenye enzi. Tumsifu, tumtukuze milele yote. Yeye ni Bwana Muumba wetu, atawala vyote, ni Mungu mwenye enzi. Tumsifu, tumtukuze milele yote. Yeye ni Mungu wa kweli, tena Mungu mwenye uweza na enzi. Yeye ni Mungu wa kweli, tena Mungu mwenye uweza na enzi. Wa kweli ni mwenye uweza na enzi. Wa kweli ni mwenye uweza na enzi milele yote. Yeye ni Mungu wa kweli, tena Mungu mwenye uweza na enzi. Yeye ni Mungu wa kweli, tena Mungu mwenye uweza na enzi. Wa kweli ni mwenye uweza na enzi. Wa kweli ni mwenye uweza na enzi milele yote.
Achana na nguzo hiyo nguzo, sogea hata hapa kidogo.
Tumsifu na tumwabudu siku zote za maisha yetu. Milele na milele, milele na milele, milele.
Kuimarisha waimbaji kiroho na kimwili kupitia uwajibikaji kwenye shughuli mbalimbali za kanisa na za kijamii, kuleta ushindani chanya baina ya wanakwaya ili kuboresha uimbaji wa wanakwaya wenyewe na kwaya yao kwa ujumla, kujenga ushirikiano ndani ya kwaya husika na kufaidishana kiroho, kimwili na kiuchumi, kufungua fursa za kiuchumi na masoko ya kazi mbalimbali za kwaya rafiki na wanakwaya mmoja mmoja, lakini pia kuwapatia watu elimu ya uongozi, uimbaji na ujasiriamali kutoka kwa wataalamu mbalimbali.
Ndipo ukafika wasaa wa kwaya kumenyana jukwaani, huku jaji mkuu akitoa vigezo ambavyo vitazingatiwa katika mashindano hayo.
Amefanya vizuri kwa kupitia vigezo tulivyo navyo, basi atakuwa mshindi, haijalishi anatoka wapi. Na katika hivyo vigezo tuna vigezo vikuu vitano ambavyo kuna kujitokeza na uonekanaji, kuna kipengele cha kondakta, kuna uimbaji na uwasilishaji wa ujumbe, uimbaji, uwasilishaji wa ujumbe na ala za muziki au matumizi ya ala za muziki.
Tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Wakristo, tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Tuimbe kwa pamoja, tumsifu Muumba wetu. Tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Wakristo, kwa mema yote aliyotujalia Wakristo, tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Wakristo.
Ni namba C. Naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie. C ambayo ni kwaya Mtakatifu Alois Gonzaga kutoka barabara ya 20 Tanga, kama ndiye mshindi wa tamasha letu la tuzo za JB la mwaka 2022.
Mpaka sisi watawa pia watoto, simameni, makofi na vigelegele, tumsifu Bwana